Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo hii tuko na Suratul Qadri, sura ya 97 yenye aya 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii, Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Hakika sisi tumeiteremsha kisomo hichi cha Qur'ani katika usiku wenye fahari, usiku wenye uwezo, usiku wenye taadhima, wenye kutukuzwa na malaika wa mbinguni na wanadamu wa ardhini. Wama adraka, ni kitu gani kilichokufahamisha wewe ukajua kwamba kuna usiku huo? Ma lailatul qadri, ni upi usiku huo wa fahari na utukufu? Lailatul Qadri, kama hujui basi nikueleza kwamba usiku huo khairun, ni usiku ulio bora min alfi shahrin, kushinda amali zinazofanywa katika muda wa miezi 1000, miaka 80 na miezi 4. Amali mtu atakayofanya katika usiku huo wa 7 wa 20 wa Ramadhan, khairun, ni bora min alfi shahrin. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika kwa makundi kwa makundi, kwa kuonyesha gwaride na furaha, gwaride la furaha. Min kulli amrin salam, na kila kitu ambacho alikishokipanga Mwenyezi Mungu kinakabidhishwa kwa wahusika kwa utekelezaji. Iya, usiku huo utukufu wake ni moja kwa moja kuanzia kutua jua hata matla alfajiri, mpaka linapochomoza alfajiri. Ndugu wataalamu wa Islamu, wasikilizaji, wasomaji wa Qur'ani tukufu, sura hii ni sura iliyokuja na heshima kubwa katika umati wa Kiislamu, kuonyesha fahari yao kwamba siku hiyo moja tu wanapata amali zilizozidi miaka hiyo 80 na kitu. Je, mtu anayepata kila mwaka akaipata siku hiyo, vipi anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Lazima anakuwa mtukufu zaidi na bora na mwingi wa fadhila kuliko hata watu wengi waliotangulia kufanya amali njema hapo kabla, bila ya kuwemo usiku huo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisisitiza, itafuteni Lailatul Qadri, itafuteni Lailatul Qadri fi al-awashir al-akhir, fi al-ashr al-akhir, katika kumi la mwisho min Ramadhan. Iltamisu Lailatul Qadri fi al-ashr al-akhir min Ramadhan. Itegeeni Lailatul Qadri, muitafute katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Sadaqallahu al-azim.